Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mapishi rahisi na kitu very simple, kitamu, wali wa nazi. Wali wa nazi mimi hapa leo natumia mchele wa basmati, nitatumia nazi ya kopo, unaweza kutumia nazi ya machicha au nazi ya unga. Okay? Na nazi natumia mimi leo hii ni nzito sana, kwa hivyo nimeamua kuizimua, nitachanganyisha na maji. Na kwa vikombe viwili vya mchele nitatumia vikombe vinne vya maji. Na michele mingine kwa kila kikombe unahitaji kikombe kimoja na nusu cha maji au tui. Kwa hivyo soma boksi au pakti ya mchele ambao unatumia, unahitaji maji kiasi gani. Okay? Tatia na chumvi kiasi utakavyopenda mwenyewe. Mimi natumia kijiko kimoja kidogo na zaidi kidogo. Okay? Alafu hapa tutaanza kukosha mchele. Mimi napenda kukosha mchele kiasi mara mbili kwa sababu kwanza kutoa uchafu na pia kupunguza starch. Starch inafanya wali uwe unanata nata, yani ugandani gandani. Kwa hivyo ukiukosha mara mbili au mara tatu ni vizuri kutoa ile starch. Alafu kimaliza hapo utaroweka kiasi dakika 15 au 20 mpaka tuwe tayari kupika. Okay, na tui langu likishakuwa tayari nimeanza kutia mchele. Alafu utakoroga kidogo kuutandaza. Alafu utangojea mpaka uanze kuchemka tena. Kisha kuanza kuchemka kama hivi, utapunguza moto, alafu funika kwa kiasi dakika 15 au 20 au mpaka tui lako likuwa limeshakauka. Mimi wali wangu umepikika dakika 15 kamili, na nazi hii ni nzito sana, yani na cream nyingi kama mnavyoona. Hii nazi mimi mara yangu ya kwanza kuitumia kwa wali, naitumia mapishi mengine, kwa hivyo naona sitoitumia kwa wali. Lakini wali mzuri, una harufu nzuri, kidogo umeshikana shikana tu. Okay. Sasa hivi sisi tuko tayari kupakua, na kama mmeona video zangu nyingine nimekula huu wali na mchuzi mwekundu ule wa kinyumbani na mboga ya mchicha. Yaani ni chakula very simple, very simple, lakini kinaridhisha sana sana kwenye roho na kwenye moyo na kwenye tumbo. Anyway, mapishi ya wali wa nazi nimeombwa sana sana na watu waliokuwa sio Waswahili, na kuna wengine Waswahili ambao sio watu wa Zanzibar. Sisi watu wa Zanzibar kula wali wa nazi ni kitu cha kawaida. Kwa hivyo nimekuleteni nyinyi kina dada. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na vipimo nimeweka kwenye ukurasa.